Ndugu mkurugenzi wa maendeleo ya biashara, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, wakurugenzi wengine wa wizara mliokuwepo, namuona mkurugenzi wa Shirika la Biashara la Taifa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza niwashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kuamka tukiwa hai na kutujalia rehema yake ya uhai. Lakini niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuendelea kudhihirisha ukaribu wenu na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Tunawashukuru na kwa sababu kila pale tunapowahitaji kwa ajili ya kusema na wananchi kupitia kwenu, mmekuwa mkijitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Lakini la pili, niwaeleze sasa madhumuni hasa ya kuwaita leo hii kuzungumza na nyinyi. Kubwa leo nimewaita kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mkutano unaoendelea sasa hivi wa maonyesho makubwa ya biashara, uchumi na uwekezaji yanayoendelea sasa kwenye falme za nchi za Kiarabu maarufu kama Expo Dubai 2020. Lakini mahsusi nitaongelea ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya. Ndugu wananchi, napenda kuwaarifu nyinyi waandishi wa habari na umma wa Zanzibar kwa ujumla wake kwamba kwa mwaka 2013 nchi za Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu, yani UAE, ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa Expo Dubai 2020. Tanzania ni miongoni mwa nchi 191 zinazoshiriki maonyesho hayo. Hivyo ushiriki wa Tanzania unahusisha pia uwepo na ushiriki wa Zanzibar kikamilifu katika maonyesho hayo. Maandalizi ya ushiriki wa Zanzibar na namna ya kuwakilisha katika maonyesho hayo unaratibiwa na kamati yetu yenye wajumbe kutoka taasisi na sekta binafsi chini ya usimamizi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, lakini tukishirikiana kwa karibu pia na wenzetu wa TanTrade na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda upande wa Tanzania Bara. Ndugu waandishi, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilizia kule katika maonyesho haya ya Expo Dubai, kumeandaliwa banda la Tanzania ambalo ni kubwa, lakini la muhimu zaidi ni kwamba muonekano wa banda hilo pia umezingatia uwepo wa taswira ya Zanzibar ambao umejumuisha haiba na sura ya Mji Mkongwe, picha na utamaduni, bidhaa za viungo, karafuu na fukwe zetu. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya maonyesho haya ni Connecting Minds, Creating the Future. Maana yake hasa hii kauli mbiu inalenga kuleta nchi pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili dunia kwenye sekta ya biashara, kilimo, nishati, madini, uchukuzi na viwanda, teknolojia, utalii, elimu, afya na huduma za kijamii. Mbali na kauli mbiu kuu hizo tatu, mbali na kauli mbiu kuu hiyo, zipo kauli mbiu tatu ndogo. Na kwa upande wa kauli mbiu ndogo, Tanzania iliyochagua kushiriki ni kwenye eneo la mobility. Yaani hizi kauli mbiu kwenye haya maonyesho zimegawanyika kwa kutokana ile theme kubwa. Sasa kuna theme ya kubwa ndogo ya mobility ambayo yenyewe inazungumzia connectivity ready Tanzania ready to take off. Sasa Tanzania yenyewe tumekwenda na kauli mbiu yetu kwa maana kuunganisha watu tukiwa tayari kuendelea na safari ya maendeleo. Na hili nitathibitisha linaendana pia na kauli za viongozi wakuu wetu wa nchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana kauli mbiu yake inayosema kazi iendelee. Lakini hapa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi jana mmeona ameelezea kwamba safari ya maendeleo inaendelea. Kauli hii mbiu imetaka hasa kuonyesha juhudi za serikali katika kuanzisha na kuendeleza miradi ya miundombinu inayounganisha nchi yetu lakini pia bara la Afrika. Sasa Madhumuni hasa ya kuwaiteni kama nilivyosema awali ni kuwaeleza ili muweze kuwaeleza umma wa Zanzibari na hasa wafanyabiashara na wawekezaji juu ya maonyesho haya makubwa na faida ya kushiriki katika maonyesho haya kwa upande wa Zanzibar. Tunategemea kwamba katika maonyesho haya Zanzibar itapata kutangaza miradi mikubwa ya maendeleo, vivutio na fursa za uchumi wa buluu, ikiwemo vivutio vya utalii, uvuvi, ukulima wa mwani, ujenzi wa bandari, uzalishaji wa nishati, mafuta na gesi, biashara na uwekezaji. Vile vile maonyesho haya yanatoa fursa ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia wa uchumi wa buluu wa Zanzibar na nchi nyingine duniani. Katika maonyesho haya wafanyabiashara mbalimbali kutoka mataifa 191 kama nilivyosema watakuwepo. Hivyo kutakuwa na zile tunaita B2B sessions, yani wafanyabiashara wetu watapata kuonana na wafanyabiashara wengine katika mataifa almost 191 yanayoshiriki katika maonyesho haya. Lakini na pili, hii itakuwa ni fursa ya kutangaza brand ya Zanzibar. Tunafahamu kuna bidhaa zinauzwa zimetengenezwa Zanzibar, lakini na katika hili ni wataarifu tu kwamba hata tunajaribu kutoa fursa hata kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo kwa bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji yaliyowekwa na masharti yaliyowekwa na waandaaji wa mkutano wenyewe. Waheshimiwa waandishi wa habari, katika utaratibu wa maonyesho haya ambayo kimsingi ni yanafanyika kwa muda mrefu, labda kitu kimoja tu ambacho pia niwafahamishe, maonyesho haya yanafanyika kwa muda wa miezi 6, na hivi sasa hivi tunavyozungumza tayari yameshaanza kule Dubai. Kwa hiyo hii ni kutoa taarifa ili mjue kwamba Zanzibar nayo itashiriki. Lakini pia katika kipindi hicho cha miezi 6 kunakuwa kila nchi mshiriki, kila nchi mwanachama anaandaliwa kitu kinaitwa National Day, siku ya taifa. Sasa kwa Tanzania tunategemea National Day, yani ule uwanja wote wa maonyesho utakuwa una celebrate National Day ya Tanzania tarehe 26 Februari mwaka 2022, yani mwakani itakuwa ni National Day kwa ajili ya Tanzania. Na katika hiyo tunategemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu atahudhuria National Day, yani ya Tanzania National Day kwenye maonyesho hayo, ambapo sio tu atafanya mazungumzo na watu wa habari, lakini pia atafanya mazungumzo na wafanyabiashara, lakini pia atafanya mazungumzo na kiongozi wa nchi mwenyeji, yani kule falme za nchi za Kiarabu. Kwa hiyo tunamtegemea Mheshimiwa Rais atakwenda, ataondoka na ujumbe wake hapa, lakini tunategemea pia viongozi mbalimbali wa kitaifa wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wengine tayari wameshaanza kwenda, watatembelea pia maonyesho haya ikiwemo mabanda ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, napenda sasa kuchukua tena fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaomba vyombo vya habari kufanya bidii za makusudi kusaidia kutangaza maonyesho haya ya Expo 2020 ili kuweza kukuza sekta hii ya biashara nchini ambayo pia itapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu, kwani hii ni fursa pekee ya kuwatafutia wawekezaji na kukuza miradi yetu. Mwisho kabisa, kuchukua fursa hii na kuwashukuruni kwa kuungana nasi katika kuhamasisha ushiriki wa Zanzibar katika maonyesho haya, ambapo pia nyinyi mtakaokuwa mabalozi wazuri katika fursa zinazopatikana. Asanteni sana na washukuru sana sana. Na sasa hivi tayari tushaanza mazungumzo nao wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki, kwa sababu kuna utaratibu wa kushiriki. Kuna program nyingi sana. Kuna program za mafunzo, kuna program zile wanaita B2B za mfanyabiashara na mfanyabiashara, kuna program wanaziita za G2B, yani mfanyabiashara na mamlaka za serikali. Zipo nyingi. Kwa hiyo tunawashajihisha wafanyabiashara wengi washiriki, na kamati hii, hata hii kamati tuliyounda ya kuratibu inawashirikisha pia wenyewe jumuiya za wafanyabiashara na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba specific wafanyabiashara wangapi, lakini tunategemea wengi watashiriki na tumeanza kuwashajihisha, na mpaka sasa Nafikiri si chini ya 20 waliojitokeza kuonyesha nia ya kushiriki. Na kuhusu faida, itakuwa na faida kubwa. Maonyesho, unajua wanasema kutafuta masoko, na hili tunalifanya kama Wizara ya Biashara kwa sababu liko kwenye mandate yetu kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, kutafuta masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa Zanzibar. Sasa kuhusu faida, masoko kwa maana ya marketing ni long term investment. Tunakwenda kushiriki kwenye expo tukitegemea tutapata wabia wa uwekezaji kwenye miradi ya maendeleo ya nchi, lakini wabia watakaoshirikiana na wawekezaji wazawa katika miradi yao ya kibiashara, lakini tutapata kuuza pia na katika hili hata kama nilivyosema awali, tunawagusa wengi wazalishaji wa viwanda ambavyo viko hapa, tunawashajiisha waende ili wakakutane na counterparts wao ambao watashirikiana nao pengine kuongeza mitaji, kwa sababu katika maonyesho kama haya ndio pia mitaji inapatikana. Kwa maana unaenda kukutana na makampuni yenye fedha, unaenda kukutana na taasisi za fedha, unaenda kukutana na wabia ambao wako tayari kuwekeza kwenye miradi ambayo tayari ipo. Na kwa upande wa serikali, ile miradi ya kimaendeleo tumeandaa kamati ambayo ina identify sasa miradi ya kimikakati ambayo tunaenda kuitafutia fedha. Lakini kwa taarifa tu labda niwaambie kwamba moja kati ya miradi ambayo tunalenga kupata fedha kupitia kupata wabia kwenye kupitia maonyesho kama haya ni mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu. Hilo ni eneo moja ambalo tunalenga. Lakini la pili, kwenda kutafuta wabia ambao watashirikiana na sisi na wafanyabiashara hasa kwenye zao letu la karafuu. Tunafahamu kwamba jitihada za serikali zinazozifanya sasa ni kwamba sio tu kuuza karafuu kama malighafi, lakini ikiwezekana kupata viwanda hapa nchini ambavyo vitasaidia kuongeza thamani ya zao lenyewe la karafuu. Lakini na pia utalii, wenzetu wa kamisheni ya utalii wanaenda kuitangaza Zanzibar kama destination marketing ambao tunajua watashiriki. Kwa hiyo hayo ni maeneo baadhi tu ambayo tunategemea kufaidika nayo kupitia maonyesho haya.
Na pengine kuna mfanyabiashara anataka kushiriki lakini hajui utaratibu. Sasa ni utaratibu gani ambao mnatumia katika kuwasajili na kwenda kushiriki?
Sawa. Sawa, utaratibu ambao tunawatumia wafanyabiashara wetu anayetaka kushiriki afike idara ya maendeleo ya biashara ambaye mkurugenzi wake hapa yupo, nimemwalika. Lakini pia awasiliane na wenzetu pia wa TanTrade ambao wote idara ya biashara na TanTrade wako kwenye jengo moja hapa Malindi, opposite tu hapo na mgahawa wa Mercury pembeni hapa na ofisi. Wafike hapo watapata utaratibu wote na pale wataonana na wahusika. Na katika press release ambayo nitawapa inazo contact za watu ambao watawasiliana nao kwa ajili ya kuwaongoza kwa ajili ya utaratibu wa kushiriki. Yes.
Samahani kidogo, mimi labda ungetusaidia tu kuhusiana na hiyo kamati ambayo mnaratibu hayo maonyesho kwa hapa Zanzibar, pengine imehusisha watu gani na watu gani?
Ndio. Kamati imehusisha wenzetu wa Chamber of Commerce, imehusisha watu wa ZATI, imehusisha watu wa Kamisheni ya Utalii, imehusisha watu wetu wenyewe wa Wizara ya Biashara, lakini pia na watu Wizara ya Ardhi. Ndio, na ni hawa Na ZIPA. Yes. Na ZIPA.
Na umeita waandishi, na maana sekta ya habari hamna huko, kwa sababu naona huko na pengine, samahani sijamaliza, na pengine unahitaji pengine ya tangazo zaidi, na pengine mkipata fursa hizo kwenda kama huko, pengine watoa habari mnawafahamu, hebu tusaidie kidogo.
Sasa kamati ile ndio. Ndio nitakuja. Ni sahihi kabisa. No, ni sahihi anachokisema. Na kamati hii yenyewe lengo lake ni imeundwa kwa ajili ya kushauri namna ya kushiriki kimkakati. Sasa hii kamati ndio itasema sasa kwenye media strategy tunafanya nini. Nafikiri kama wataona na naamini wanaiona ipo haja hiyo, wata reach out vyombo kuona namna gani sasa nani wanamuaccommodate ili kuweza kwenda kuitangaza Zanzibar kimkakati.